Wanawake 39 watawekwa karantini kwa muda wa siku 14 katika taasisi ya utabibu ya KMTC baada ya kukamatwa wakihudhuria harusi katika mtaa wa Nasra huko Komarock katika kaunti hii ya Nairobi. Watu wengine zaidi ya 30 wamekamatwa katika eneo la Kayole wakiwa katika maeneo tofauti ya kujivinjari.
Hapa ni mtaani Nasra, eneo la Komarock, kaunti ya Nairobi. Wanawake hawa walikuwa wakihudhuria sherehe ya harusi. Hii ni licha ya serikali kutoa amri ya kutokuwepo kongamano la watu ili kuzuia kuenea kwa COVID-19. Maafisa wa polisi wamesema kuwa waliarifiwa na umma kuhusu tukio hilo Jumapili asubuhi. Wanawake hao waliokongamana bila kuzingatia umbali kati yao licha ya kuvalia maski. Maafisa wa polisi walipofika hapo jioni, sherehe ilikuwa imenoga kweli kweli. Wanawake watatu walijaribu kutoroka kwa kupanda darini, lakini walikamatwa.
Ni nini ulikuwa unaenda huko juu kufanya?
Najua hakuna harusi inakubaliwa watu chache. Hata kama tumeshikwa tungepelekwa station. Sisi tunakubali makosa yetu, hatujakataa.
Ukikaidi amri ya serikali, it is an insult to the government. Why should people gather when people are spreading diseases? I'm not saying they are sick, but in such a situation, you never know who is who. So all these women will be taken for quarantine.
Kwingineko, watu 31 walikamatwa eneo la Kayole na kuwekwa karantini katika taasisi ya mafunzo ya utibabu KMTC jana usiku. Wengi wao walikamatwa wakiwa katika baa na maeneo ya kujivinjari kinyume na masharti ya Wizara ya Afya. Zaidi ya watu 147 walikamatwa katika maeneo tofauti Nairobi wikendi iliyopita. Katika juhudi za kuhakikisha maagizo ya serikali yanatiliwa maanani ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya homa ya korona, serikali imeonya kuwa yeyote atakayepatikana nje wakati wa kafyu atawekwa karantini kwa lazima. Rose Wangoi, NTV.